Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa neema kubwa aliyonipatia na baraka kubwa. Nashukuru Mungu sana kwa kunipatia huyu binti yangu.
Amen. Ongeza makofi kwa ajili yake.
Huyu ni Devina.
Anaitwa Devina. Aha. Devina?
Wa Eden.
Devina wa Eden, nipige Yesu makofi.
Ndani ya miaka 20.
Rudia tena.
Ndani ya miaka 20.
Ndani ya miaka Aha.
20. Nimeomba sana, nimefunga sana.
Aha.
Lakini sikufanikiwa nilichokuwa nakiomba.
Aha.
Mtoto wangu wa kwanza miaka 24.
Miaka 20 na ngapi?
24.
Aha.
Na huyu wa pili. Katika miaka ile yote, mwaka ambao nilikata tamaa kabisa wa mwisho. Siku moja nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kuamkia Jumapili.
Ndio.
Nimelala usiku na sauti kanijia. Yale yote uliyoomba, nenda kanisani. Lakini sikujua ni kanisa gani nilipoamka asubuhi niende kanisa gani.
Sawa.
Nilikuwa naamka siku ya Jumapili. Huwa mimi ni Mroma. Sasa hata kujiandaa ile nikawa ni mzito sana sana sana.
Sawa.
Nikakaa kwenye kochi nikapita na usingizi mzito sana.
Aha.
Tena ni sauti kanijia. Ulichokuwa unakiomba miaka yote, nenda kanisani. Nikakumbuka. Sasa nikasema nende kanisa gani? Nikatoka.
Ehe. Huyu unaenda wapi?
Sijui naenda wapi.
Ka.
Uweze amini nilipotoka.
Ehe.
Nilikuja kujijua nimegeuza nguo. Nimevaa ndala kwenda kuogea.
Hiyo nayo kali jamani.
Lakini nikajikuta nimefika mlangoni hapo.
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 Ehe.
Ila kufika mlangoni hapo nimepiga kila hatua kuingia hapo.
Sawa.
Kulikuwa bado watu walikuwa sio wengi.
Ehe.
Bado kulikuwa hajaingia mchungaji.
Sawa.
Ila kuna kijana mmoja alikuwa naomba hapa simuoni sasa hivi.
Ehe.
Nilitetemeka sana.
Sawa.
Nikaja nikakaa kwenye kiti. Bado naomba tumbo lilitetemeka, tumbo likawa linarukaruka kabisa. Nilitetemeka sana mpaka akaja akanishika akaniombea. Nikatulia. Mungu ni mwema, haikupita hata mwezi mmoja.
Ukapata mimba.
Nikapata mimba.
Piga Yesu makofi.
Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Mimba nimekaa miezi 9, ikapitiza miezi 9 na wiki 3.
Aha.
Nikaa naumwa, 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 naumwa.
Ndio. Sawa.
Naumwa siku hiyo.
Ukaja kanisani.
Ilikuwa jioni, kwa sasa sio siku ya misa, mko mnafunga.
Sawa.
Dada Amerika pale, siku nimekaa kwa dada yangu, nilikuwa najisikia vibaya sana. Dada Amerika kaniambia nenda kanisani, mchungaji yuko kanisani. Nikawa sitaki. Na dadangu pia akaniambia hebu inuka uende. Nikawa nilikuwa ni mzito sana, hata kutembea nilikuwa nashindwa. Waliponilazimisha nikawa nakuja huku nikaanza kulia. Nikafika hapo kidogo nianguke. Nikaingia kanisani nikakuta wachungaji wawili, Alex na mchungaji wetu. Mchungaji wangu basi nikaongea naye, nimekaa naye pale nikaongea naye sana, akaniombea. Nikajikuta naanza kuwa mwepesi. Tukatembea hapa kanisani karibu mara 10, akanipo siwezi. Nikawa mwepesi kabisa.
Sawa.
Akanambia uchungu ukiuma usitumie hata masaa 3. Akaniambia nenda kuonana na mchungaji, mchungaji alikuwa amekaa kwa pale. Nikaenda kuonana naye na akaniombea, lakini omba yake nikasema baba ameniombea kidharau.
Hahitaji nianze kukemea mapepo yote kwa jina la Yesu, majini. Hatuombagi hivyo, ehe.
Nikasema labda kwa sababu labda yuko kwenye saumu. Akaniombea, lakini kwa imani yangu nikamwambia Mungu napokea.
Amen.
Ukaniambia ikifika kesho jioni uko hospitali.
Ndio. Sawa kabisa.
Nikatoka na nguvu zote hadi nyumbani hapo dada yangu, na dada yangu akaniambia sio usirudi kwako, baki ulale hapa hapa.
Sawa.
Na mizigo yako yote kalete hapa.
Sawa kabisa.
Mungu alikuwa mwema. Asubuhi ilikuwa saa 11.
Uchungu tayari.
Uchungu.
Sawa. Piga Yesu makofi. Ehe.
Yaani pale masaa 3 alisema mchungaji hayakufika.
Masaa ndio asema hayakufika.
Masaa mawili tu.
Masaa mawili pekee yake.
Masaa mawili tu. Na pia ningechelewa ningejifunga kwenye gari. Mungu akanibariki nikajifungua salama kabisa.
Piga Yesu makofi.
Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana mwanangu anaendelea vizuri, hana tatizo lolote toka nimejifungua mpaka hivi.
Amen. Barikiwe sana. Amen.